Suala la leo na hasa wakati tunaoishi, nitazungumzia habari ya vita vya Gaza na mgogoro wa Al-Aqsa, yani msikiti wa Al-Aqsa. Hasa msikiti wa Al-Aqsa kwa sababu kuna kitu ambacho wale Hamas wameanzisha kitu wanachokiita Operation Al-Aqsa Flood. Sasa kwa sababu tunazungumza hili, maana ni kwamba chanzo chake ni habari ya hii operation inayoitwa Al-Aqsa Flood ambayo ilitokea ile siku ya Jumamosi, ambapo mpaka sasa kuna karibuni siku ya tano ya sita. Sasa hii imepatikana vipi hii wanaosema Al-Aqsa Flood? Unaposoma katika kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 26, nitasoma kama ifuatavyo. Inasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwepo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Hapa anasema pamoja na nini? Na gharika. Kwa hii ni ile habari ya majuma 70 ya Danieli, lakini inazungumza kwamba baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Lakini baada ya hapo ni kwamba patakatifu pale ambao ni Yerusalemu pataangamizwa, lakini hapa anazungumza kwamba kutakuwa pamoja na gharika. Sasa unapozungumza gharika ni kama walivyosema Hamas kwamba Operation Al-Aqsa Flood ni watu ambao wanatazama atakayotokea siku za mbele katika mji ule wa Yerusalemu, mahali palipokuwa na lile hekalu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa chukizo la uharibifu. Japokuwa historia inazungumza kilichotendeka mwaka 70, lakini kuna swala baadaye ambalo limetendeka, kwa sababu mahali pale pana msikiti ambao umejengwa, lakini historia inaonyesha kwamba ule msikiti umejengwa mahali gani. Hapa tutaonyesha jinsi tutakavyokwenda mbele kwamba ulijengwa katika eneo gani. Kuna habari ya kitu inaitwa Palestina na Israeli. Ilikuwa nchi ya nani? Ile nchi ya Palestina maitwa Palestina ama Israeli, lakini ile nchi ilikuwa ya watu gani? Unaposoma ni kwamba ni eneo ambalo wanagombania sana kati ya watu wawili wa Palestina na Wayahudi, lakini kabla yake lile eneo lilikuwa la nani? Biblia ndio kitabu pekee ambacho kinazungumza kwa kina, japokuwa wanasiasa wengi wanajaribu kuzungumza kisiasa, lakini chimbuko lake lile na kuwepo kwa mgogoro hasa ni suala la kiimani na suala la kidini. Katika Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6 kuna mahali panasema, na wana wa Hamu ni Kushi, Misri, Putu na Kanaani. Mwanzo 17:8 inasema hivi, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Hapa Mungu anazungumza na Ibrahimu kwamba Ibrahimu aliitwa atoke katika nchi ya Uru wa Ukaldayo, ambapo kwa namna fulani Kuwait ama Iraq, akapita Mesopotamia, lakini baadaye akaishi katika ile nchi, lakini Mungu akasema ni nchi ya ugeni aliyokuwa anakaa Ibrahimu, ambayo iliitwa ni nchi ya Kanaani. Kwa hiyo ukimtazama Kanaani ni miongoni mwa wale watoto wanne wa Hamu ambao kama nilivyoorodhesha pale kwamba ni Kushi, Misri, Putu na Kanaani, katika wale wana watatu wa Nuhu walioingia katika safina. Kwa hiyo hatuoni kwamba ile nchi ni ya Wasemitiki wala ile nchi ni ya wana wa Yafeti, lakini inasema kwamba ni nchi ya Kanaani, ndivyo Biblia inavyosema. Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 19 sehemu ya A inasema, na mpaka wa Wakanaani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza. Kwa hiyo maana yake kwamba hata eneo la Gaza ambapo sasa hivi kuna habari ya ukanda wa Gaza ambapo unapigwa mabomu sasa hivi na Waisraeli, yote hiyo ilikuwa ni maeneo ya mtu anaitwa Kanaani. Kwa namna fulani Kanaani ambaye ni mtoto wa Hamu, haikuwa ya Wasemitic. Mwanzo 10:13, Misri akazaa Waludi na Waanami na Walehabi na Wanaftuhi na Wapathruthi na Wakasluhi, huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Kwa hiyo Wafilisti au Wapalestina walitokea Misri bila kutajwa nasaba yao. Tunaanza kuona kwamba hawa Wapalestina, tunasema Wapalestina, lakini huwa mara nyingi wanaitwa Philistine, yani Wafilisti.
Kwa Palestina asili yao ni Wafilisti, lakini wao hawakutokea pale Kanaani, maanake walitokea Misri, lakini hata nasaba yao haitajwi. Kwa hiyo walitokea wapi? Walitokea Misri, na Misri bado ni sehemu ya miongoni mwa wale wanne, wana wanne wa Shem. Unaposoma Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza ule b unasema Bwana akawatia wana wa Israeli katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Unaona jinsi inavyokwenda ni kwamba kuna kipindi ambacho hawa Wafilisti waliweza kuwatawala wana wa Israeli, nao waliwatawala kwa miaka 40 kuanzia mwaka 1093 mpaka mwaka wa 1053 kabla ya Kristo. 1093 hadi 1053 wale Wafilisti waliwatawala wana wa Israeli. Maana kwenye kipindi chote kile cha miaka 20 ya Samson, kwa sababu kina Delila ametoka katika Wafilisti. Delila ni kwamba kule kwa Wafilisti. Kwa hiyo maana miaka 20 ya Samson, lakini kuna miaka 10 ya Samueli. Baada ya hapo kulikuwa na miaka 2 ya Sauli, kwa sababu wakati wa Sauli napo alikuwa anapigana sana na Wafilisti. Lakini baadaye na miaka ile 8 ya Ishbosheth ilikuwa bado Wafilisti wakiwa wanatawala. Kipindi hicho Daudi alikuwa akitawala Hebron. Sasa baada ya pale katika mwaka 1053 ndipo Daudi akafanywa kuwa mfalme juu ya Israeli yote. Maana mwanzoni pale alikuwa tu akitawala Hebron, lakini baadaye mwaka 1053 akachukua mamlaka yote katika ile nchi ya Israeli. Unaposoma katika Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ikawa baadaye Daudi akawapiga Wafilisti akawashinda. Daudi akautoa Gati na vijiji vyake mikononi mwa hao Wafilisti. Kwa hiyo eneo la Israeli na Palestina lilikuwa ni Kanaani na Mungu akawapa Waisraeli. Kwa hiyo lile eneo lote ambalo sasa lipo lile eneo la Palestina, tunasema tu Palestina kwa sababu liliitwa hivyo, lakini hapa tunaona kwamba lilikuwa la Kanaani na akaahidiwa Ibrahimu na uzao wake kwamba ndiye atakayepewa hilo eneo. Sasa kuna kitu kimoja hapa nizungumza ambacho katika World History ama kitabu cha historia ya ulimwengu ambacho kinasomwa sana, ambapo sasa huu mgogoro wa Al-Aqsa ulianzaje na unaendeleaje? Kwa mujibu wa kitabu cha historia hiyo The World History, ukurasa wa 235, msikiti wa Al-Aqsa ulikamilika kujengwa katika mwaka wa 691, nao ulijengwa juu ya mlima Moria, mahali ambapo hekalu la Wayahudi lilibomolewa na Warumi katika mwaka wa 70. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo historia inazungumza kwamba ule msikiti wa Al-Aqsa ulikamilika katika mwaka wa 691, lakini ulijengwa katika mlima Moria, mahali pale pale ambapo palikuwa na hekalu la Mfalme Sulemani ambalo lilibomolewa mwaka 70 na jemadari wa Kirumi anaitwa Tito. Sasa huu mlima Moria chimbuko lake ni nini? Ukitazama katika kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa pili, Biblia inasema akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Kwa hapa tunaona kwamba Ibrahimu anaambiwa amtoe mtoto wake wa pekee ambaye ni nini? Ni Isaka, katika mlima Moria, mahali atakapoonyeshwa. Mlima Moria ndio mahali ambapo alitakiwa atolewe sadaka Isaka. Sasa unapotazama mgogoro unaanzia pale pale. Katika vitabu vya hasa Qur'ani inazungumza habari za kwamba Mungu alitaka kumtoa Ishmaeli. Una chimbuko la mgogoro. Kwa hiyo mgogoro unaouona wa Palestina, mgogoro wa Al-Aqsa, mgogoro wa Mlima Moria ni mgogoro wa muda mrefu, hata wanaopelekea katika habari ya kisiasa. Kuna viongozi wa kisiasa wanazungumza, lakini pale suala si suala la kisiasa, ni suala la kidini, ni mgogoro wa kiimani, ni mgogoro ambao umezungumzwa sana ndani ya Biblia. Kwa hiyo bila kujua au kutokujua, yanayoendelea ni kwamba yanautimiza unabii. Kwa hiyo mtu atakapoyazungumza kisiasa anafunika tu, lakini suala sio la kisiasa, ni suala la kidini na ni suala la kiimani. Katika Mwanzo 22:2 ndio kama nilivyoisema. Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 21 mstari wa 25, Biblia inasema basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa uzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingania Bwana, naye akamsikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Unaona kwamba katika sehemu ile ile ni kwamba katika ule mlima Moria Palikuwa ni shamba la kupuria nafaka la Arauna Myebusi, na Daudi alikwenda pale ili kwamba aweze kumwabudu Mungu ama aweze kutoa sadaka. Alipofika pale, ikabidi amwambie Arauna kwamba nataka nichukue hili eneo kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini Arauna akiwa sehemu ya mamlaka ya utawala wa Daudi, alichokifanya sema, hapana, Mfalme Daudi, fanya vile unavyotaka. Lakini Daudi akasema hapana, pima thamani kamili ya gharama ili nipate kununua. Arauna akasema kwani shekeli 6,600 ni nini? Kwa akamtajia kwamba thamani yake ni shekeli za dhahabu 600, na Daudi akanunua kwa kiwango kile. Kwa hiyo ni shamba ambalo alinunua tena Daudi katika ile shamba la kupuria nafaka. Kwa hiyo unaposoma katika sasa Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inasema ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale alipomwagiza Daudi katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Akaanza kujenga siku ya pili ya mwezi wa pili katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake. Kwa hiyo unaona kwamba hapa Mfalme Sulemani sasa, Mfalme Sulemani anajenga hekalu la kwanza mahali pale pale ambapo Ibrahimu alitaka mtoe sadaka katika mlima Moria, mahali ambapo Mfalme Daudi alipanunua kwa shekeli 600 za dhahabu. Lakini ikaonekana kwamba katika tarehe 2 mwezi wa Zivu katika mwaka 1016 ndipo Mfalme Sulemani akawa anajenga hekalu mahali pale pale, kwa sababu Biblia inaonyesha mtiririko jinsi ulivyo katika sehemu ile ambapo palijengwa hekalu ambapo ni hekalu la Mfalme Sulemani ambao likawa ni hekalu la kwanza. Kwa unapotazama ni kwamba pale mwanzoni tulizungumza jinsi ambavyo ule msikiti ulijengwa mwaka katika historia ya ulimwengu kwamba ulijengwa mwaka 691. Ulijengwa kipindi gani? Kwa sababu baada ya kujenga lile hekalu katika huo mwaka 1016 lilivyojengwa na Mfalme Sulemani, ambalo baada ya kulijenga aliweka wakifu, akasema kwamba mataifa wana wa Israeli wakimkosea Mungu wakitazama Yerusalemu, basi Mungu awasikie kule mbinguni. Lakini sio hilo tu, mpaka akasema hata watu wengine wa ulimwengu wakitazama pahali pale wakifanya ibada, basi Mungu awasikie, na Mungu akajibu kwa moto. Kwa ikawa ni sehemu kama kitovu cha ibada ya Wayahudi na ibada ya Mungu, pakajengwa lile hekalu ambayo tunasema hekalu la Mfalme Sulemani, ambapo mwisho wake ni kwamba ile hekalu kulikuwa na sehemu ya ndani inaitwa patakatifu patakatifu, kulikuwa na patakatifu na sehemu ya nje kulingana na ramani ambayo alipewa Musa katika jangwa la Sinai. Kwa hiyo unakuta sasa hili suala la nini, hii habari na kuendaje, kwa sababu ni mahali ambapo sasa kuna utabiri wa uhakika juu ya nini, juu ya suala la mahali pale, hasa kwenye kitabu cha Danieli. Unaposoma kitabu cha Danieli sura 12 mstari wa 11, kuna mahali panasema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Mstari wa 12 unasema heri angojae na kuzifikiria siku hizo 1335. Sasa kama nilivyosema mwanzoni kwamba sadaka ya kuteketezwa ya daima, ile sadaka ya kuteketezwa ya daima ni kwamba iliondolewa mara ya kwanza wakati ule wa uhamisho wa Babeli katika mwaka wa 599, kwa sababu mfalme alichukuliwa na makuhani wote waliondoka pamoja na vyombo vya sadaka vyote viliondoka. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ile sadaka ya kuteketezwa ya daima iliondolewa. Sasa Biblia inasema tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itakapoondolewa, hata lile chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Hizo siku 1290 ni hesabu za kiunabii, kwa sababu ukitazama Ezekiel sura ya 4 mstari wa 6 pamoja na Hesabu sura ya 14 mstari wa 34, kuna suala la kusema kwamba siku inahesabiwa mwaka. Kwa zile siku 1290 ni siku ambazo mwisho ni miaka 1290. Sasa Biblia inasema kwamba toka mwaka huu, kipindi hicho sadaka ya kuteketezwa ilivyoondolewa, iliondolewa mwaka 599 kabla ya Kristo. Ukiongeza miaka 1290, 1290 ni sawa na kusema chukua 1290 utoe mwaka wa 596, inakufikisha katika mwaka wa 691. Na mwaka wa 691 ndipo mwaka ambapo ule msikiti ulijengwa, msikiti wa Omari, msikiti wa Al-Aqsa au Dome of Rock au Beit al-Muqaddas. Kipindi hicho kama vile unabii wa Daniel sura ya 9 unavyofanya nini, Ya 9 inavyozungumza na ile sura ya 12 mstari wa 11 inavyozungumza. Lakini kabla yake huu mwaka 70 unasemaje? Kuna kipindi katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza, kuna kipindi wanafunzi walimwambia Yesu kwamba tazama hili hekalu jinsi ilivyokuwa zuri, na alivyosema kwamba mnasema hili ni zuri, mimi Yesu nasema hapa halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na katika kule kubomosha ni kwamba kuna kipindi pale chini akasema kizazi hiki hakitapita mpaka haya yote yatimie. Kizazi kwa kawaida ukisoma Zaburi ya 90 ni kama miaka 70, kama vile Mungu alivyosema kwamba alihangaika na kizazi kile miaka 40 jangwani. Kwa hiyo alivyosema katika ule mwaka wa 30 BK, maanake kizazi kile, maanake ukianza 40 na kwenda pale pale katika mwaka wa 70 ambapo tukio lile likatokea na ikaonekana kwamba lile hekalu likabomolewa. Lakini hekalu lile ukilitazama ni lipi? Ni lile hekalu sasa sio la Sulemani tena, lakini lile hekalu ambalo amelijenga Zerubabeli kwa miaka 46 kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura ya pili mstari wa 19 hadi 20, ambao lilijengwa kuanzia mwaka wa 527 hadi mwaka wa 481 katika mwaka wa sita wa kutawala kwake Dario, ukisoma Ezra sura ya 6 mstari wa 15. Kwa unaona kabisa kwamba kila kitu ambacho kinazungumzwa kinakwenda vile vile, kwamba ni suala lile ambapo inalingana vile vile na Luka 21:24. Kuna mahali Yesu anasema wataanguka kwa ukali wa upanga Wayahudi, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa mpaka majira ya mataifa yatakapotimia. Maana kukanyagwa na mataifa ni Yerusalemu pamoja na ule mji, kwa sababu inalingana na Danieli 8:13 anavyosema haya maono kwa habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi. Kwa ni vile vile ambapo kuna kipindi ambacho kinaitwa diaspora. Diaspora ni kipindi ambacho Wayahudi walienda uhamishoni katika mwaka 70 wakatawanyika. Waliotawanyika kule ikafikia hatua wakati Muhammad Uislamu unaibuka kule Maka, baadaye kufika mwaka huo baada ya kufa Muhammad mwaka 932, baadaye maswahaba wale wengine waliendeleza kupanua Uislamu na mpaka wakafika tena ule mji wa Yerusalemu. Na ndio baada ya hapo, kwa sababu ile eneo sasa Wayahudi walikuwa wametawanyika, ndicho kipindi ambacho sasa Uislamu akapata fursa kujenga hekalu mahali pale pale ambayo inaitwa ndio hekalu inaitwa Beit el Muqaddas, ambapo ni msikiti wa nani? Wa Al-Aqsa. Unapotazama Waislamu ni kwamba hawa mabwana ni kwamba kuna msikiti mmoja unaitwa msikiti wa Al-Haram. Msikiti wa Al-Haram ni msikiti ulioko Maka katika nchi ya Saudi Arabia, kwamba ndio kibla ya Waislamu, japokuwa mwanzoni walikuwa kibla yao wakielekea Yerusalemu, kwa sababu kama alivyosema Sulemani kwamba mtu atakayeomba akitazama Yerusalemu basi Mungu amsikie mbinguni. Ila baadaye walibadilisha sasa kwamba ule mji wa Maka, msikiti wa Al-Haram palipo Kaaba, ndio sehemu ambapo Waislamu wote wanatazama. Mahali popote duniani Waislamu wanaelekea katika Al-Kaaba ile, na hata wakati wa Idi el Haji wanakwenda kuhiji Maka. Kwa hiyo msikiti mkubwa wa Waislamu ni Al-Haram ulioko Maka. Sasa japokuwa na msikiti wa pili ambao ni msikiti wa Madina al-Munawwari ulioko Madina, na baadaye kama unavyosema kwamba huu wa Al-Aqsa ulioko katika mji wa Yerusalemu uliojengwa mwaka 691, ni kipindi ambacho inaaminika kwamba eti Muhammad aliweza kwenda mpaka pale. Kipindi fulani kulikuwa na safari ya Israi na Miraji ambayo ilifanyika usiku wa tarehe 27 mwezi wa Rajabu katika mwaka wa kwanza kabla ya mwaka wa Hija, ambapo ni kama tarehe 6 Septemba mwaka 621, inapoaminika kwamba alipanda mbinguni akiwa na farasi anaitwa Burak kwa usiku mmoja na kwenda kurudi hadi mbingu ya saba. Hizo imani ni imani ya Kiislamu, sisi hatuko kama alikwenda au hajakwenda. Lakini wakati huo maana ni kwamba kulikuwa na huo msikiti wa Maka. Ukiangalia tena kwa ukiacha msikiti wa Maka ambao ni kibla ya Waislamu, unaweza ukaona tena kwamba Wayahudi mahali ambapo sasa ni kitovu chao sio Maka. Wayahudi maana kitovu chao ilikuwa ndio Yerusalemu, kama tunavyoona kwamba ambavyo alinunua Ibrahimu, lakini baadaye Ibrahimu alikwenda pale akaonyeshwa, lakini baadaye akanunua Daudi kwa fedha halali kabisa katika shamba la Arauna. Lakini mwisho wa siku tukaona kwamba mfalme Sulemani anajenga lile hekalu, lakini baadaye tunaona kwamba baada ya kulijenga tena kuna kipindi fulani Nebukadreza mfalme wa Babeli akalibomoa katika mwaka wa 588, lakini baadaye alivyokuja mfalme Koreshi katika mwaka wa kwanza kutawala kwake katika mwaka wa 529 akatoa amri lijengwe, lakini Zerubabeli akalijenga katika mwaka wa pili Baada ya kufika Yerusalemu ambao ni mwaka wa 527 likajengwa kwa miaka 46. Kwa taarifa zote mpaka Yesu anakuja ni kwamba analikuta lile hekalu, ila walivyokwenda utawanyiko diaspora, ndio tunaona kwamba hapa pakajengwa nani? Pakajengwa msikiti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sehemu muhimu ya Wayahudi ya Waisraeli ni pale Yerusalemu, ambapo basi kama ni Waarabu au Waislamu sehemu yao ni wapi? Sehemu yao maanake ni Maka, kama ambavyo ukiangalia kuna kanisa kubwa Katoliki la Roma, ambapo unaweza kusema labda makao yao yako wapi? Yako Roma, yako Rumi, ambapo kanisa kabisa la Mungu, kanisa la kiroho makao yake yako wapi? Yaani kanisa la Yesu lenyewe sasa sio Maka wala sio hapo Yerusalemu wala sio Roma, maanake makao makuu ya kanisa ni mbinguni. Kwa sasa ule ugomvi ukitazama ni ugomvi ambao uko katika Biblia na uko katika Qur'ani. Kuna namna ya kugombania kitu fulani, baraka za mwili kati ya taifa la Israeli na Waarabu, kati ya Isaka na Ishmaeli. Lakini kama nilivyosema pale mahali kiuhakika si mahali pa Waarabu, kiuhakika si mahali pa Waislamu, kiuhakika ni mahali pa Wayahudi. Historia yote inaonyesha hivyo, ila waliotawanyika. Sasa huu ugomvi unaoendelea ambapo ile siku ya juzi ambayo ni siku ya Yom Kippur, ni kwamba kuna kitu ambacho wamekifanya wale Hamas walivyovizia siku ya sikukuu, na baada ya hapo kuna watu wengi wakashangilia baada ya mauaji yaliyofanyika, baada ya kuingia katika ile kuingia kusini mwa Israel na mauaji yakatokea. Kuna baadhi ya sehemu wakaandamana, sehemu za nchi za Kiarabu wakishangilia yaliyofanyika. Lakini wakati wanashangilia, kuna kipindi nikasema tusishangilie, kwa sababu huwezi ukashangilia mauaji. Unaposhangilia mauaji, mimi kwa uzoefu wangu wa unabii na taifa la Israeli, utakachokifanya kile, maana ni sawasawa na mtu ambaye ametupa jiwe katika sehemu ya nyuki, katika mzinga wa nyuki, unategemea nini? Au kuna sehemu fulani na petroli unaamua kuwasha moto, unategemea nini? Leo hii ukitazama mauaji yanafanyika makubwa, wanakufa. Hata mimi ninapotazama katika ile Gaza, ukanda wa Gaza, yanayofanyika yale, watoto wanavyokufa, majengo yanavyoporomoshwa, kwa mtu yoyote bila kuona chanzo. Ukitazama ile propaganda na ilivyo, na ukitazama moyo wa mwanadamu na huruma, usingependa kuona yale mambo. Utaona kwamba wanaofanya hawa hakika ni makatili, kwa sababu vile vitendo na watoto wanaonyeshwa. Lakini hebu jaribu kwanza, chanzo chake ni nini? Kwa mtu namba moja ambaye anaweza kawa ni mjinga, kama sio mjinga basi ina maana kwamba kwa namna fulani huu ukaidi wa kidini ni jambo lingine, kwa sababu ule ukaidi wa kidini na kuchokoza mahali fulani, enyi Hamas mmechokoza, matokeo mnarudi kule mnafanya kama ngao ni wale watu. Kwa hali yoyote wale watu ile hasira iliyotokea utasababisha watoto wako, wajukuu zako, ndugu zako, mji wako. Sasa sijajua kwamba wakati wanafanya vile walikuwa hawajapima gharama au imekuweje, kwa sababu hata kama wako pale ule msikiti wanautetea, kama nilivyosema, ni eneo ambalo ni la Wayahudi, na ndio maana katika ukiangalia kwa Muhammad Abbas, ile tunaita kuna sehemu fulani inaitwa magharibi mwa mto Jordan, kuna eneo ambalo utawala wake ni wafata wa Muhammad Abbas, tofauti na huu wa Gaza ambao ni chama cha Hamas. Ile sehemu japokuwa iko karibu na msikiti imetulia kwa sababu Muhammad Abbas anakuwa na siasa za wastani, lakini Hamas wanafana Hizbullah pamoja na Islamic State wana msimamo mkali. Lakini je, katika ule msimamo mkali wanavyojitoa mhanga, kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika pale wa Hamas kwamba angalia nchi za Kiarabu hazitusaidii. Inawezekana mmeingia kwenye 18, mwisho wa siku mama zenu, wake zenu, watoto zenu maanake wanaangamia. Lakini hata kama tunasema unabii unatimia, lakini kwa nini muulazimishe utimie kwenu? Lakini kwa mfano wasingechokoza. Kwa mfano kipindi hiki ilikuwa kidogo kuna marekebisho kati ya nchi ya Israeli na Saudi Arabia, Kuwait, Iraki, walikuwa wajaribu kupunguza. Na ndio maana hata kile kipindi hawakujua watavamiwa, kwa sababu kajua kwamba sasa hivi kuna maelewano. Lakini Hamas bila kujijua wakachokoza kitu. Leo hii kuna kilio, utamlilia nani? Kwa sababu nataka kusema hiki kwamba unaweza ukaona ulichokifanya ni chema, lakini umechokoza. Tumia hekima, tumia maarifa na busara. Kwa hata leo hivi utakapolia watoto wanaangamia, watoto wanakufa, ni sawa, tunajua kwamba mtu yote duniani atakufa, lakini je, nani angependa kifo cha namna ile? Kila mtu angependa azeeke kama sisi, afe katika nyakati za kimungu. Lakini wale waliochokoza, viongozi wa Hamas walioyafanya yale haya matokeo, maana ule mzigo wanaobeba wasiwatwishe Wayahudi, kwa sababu Wayahudi sio walioanzisha kile. Lakini kiunabii ukiwaanzishia wale watu yatakayokukuta, maanake usilalamike. Kwa hiyo unaposema kwamba labda unaona, angalia chanzo, chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni kwamba Mmeingia katika nchi ya watu, mmeingia katika nchi ya Wayahudi, mmeingia katika nchi ambayo Mungu ameahidi. Leo inafikia hatua ni kwamba kuna kipindi niliongea wakati fulani nikasema Wayahudi wanazungumza habari ya Yahwe, lakini Waislamu wanazungumza habari ya Allah. Aidha, kuna kipindi wanapopiga wanasema Allahu Akbar, na wakipigwa wanasema Allahu Akbar. Sasa unapotazama ni kwamba wao ni kana kwamba wana Mungu na Wayahudi nao wanakuwa wana Mungu. Sasa kama wale miungu ni Mungu mmoja, Allahu ndio Yahwe, kwa nini Yahwe na Allah wapigane? Kwa nini kusikuwa? Kwa unakuta hapa kuna vitu viwili tofauti, maana yake inaonekana kama Yahwe anapigana na Allah. Sasa Yahwe anapopigana na Allah, kuna kitu kimoja kinakuja ambacho kuna utawala wa Yesu utakaokuja, ambapo Wakristo wanazungumza habari ya Yesu. Kuna utawala wa miaka 1000 utakaokuja. Sasa nirudi katika ile andiko unalosema tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itakapoondolewa, hata chukizo la uharibifu litakaposimama, itafika siku 1290. Maana yake miaka 1290 kutokea kipindi gani? Kutoka katika mwaka wa 599 wakati ule wa uhamisho wa Babeli, inakufikisha mwaka 691. Ila kuna maandiko pale chini yanasema kwamba heri yule atakayefikia siku hizo 1335. 1335 ichukue bado kama miaka 1335. 1335 ukianzia ule mwaka 691 sasa inakufikisha mwaka wa 2026. Mwaka wa 2026 unakuta kitu gani? Hiyo heri maana yake ni kwamba leo hii tunazungumzia habari ya Gaza, jinsi ambavyo Gaza inavyoharibiwa. Mwisho wa siku wameizunguka Gaza, lakini mwisho wa siku itabidi waondoke. Wakiondoka inakuwa ni sehemu ya taifa la Israeli, lakini baada ya hapo kitakachofuata, kama watakwenda kama vile walivyokwenda Hamas, maana kitakachofuata ni kwamba ni suala la mji ule wa Yerusalemu, ni suala la msikiti wa Al-Aqsa. Kwa hapa natabiri kitu kwamba kufika mwaka 2026, miaka mitatu itakayokuja, hali itakavyoendelea, kuna tukio kubwa ambalo litatokea katika yule msikiti wa Al-Aqsa ambao ni mahali palipojengwa, kwa sababu hata sasa hivi pembeni pale kuna sehemu ambapo kuna sehemu ya ukuta wa maombolezo. Lakini vile vile ukisoma katika kitabu cha Ezekiel kuanzia sura ya 40 kuna makusudio, kuna maandalio kwamba kuna kujengwa hekalu la tatu. Lile hekalu la tatu linajengwa, na unaposoma hata Zekaria sura ile ya 14, maana yake ni kwamba ndio pale mahali nilipata kuzungumza akasema wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu. Kwa hiyo kuna hekalu litajengwa pale, kuna muda wa miaka 1000 ya Kristo. Na ndio maana kuna wakati fulani hata Waislamu wanajua kwamba Isa bin Mariam ni alama ya kiyama. Kwa hiyo yanayotokea katika mji wa Yerusalemu mnaoyatazama pale, mnatimiza unabii, kwamba unabii unaotimia maana yake ni kwamba mwaka 2023 tazama nini kitakachotokea katika ule mji wa Yerusalemu, katika ule msikiti. Maana yake ni kwamba ni maandalizo tu ya saikolojia kwamba wanaojua kinachoendelea watajihami, lakini wewe ambaye unakuwa kama una msimamo mkali, maana yake ni kwamba ni kweli utakufa, utakiwa ufe siku fulani, utakufa kifo sio cha kwako, kufa kifo ambacho ni kifo halisi. Watoto wale walioko Gaza, akina mama walioko Gaza, mabinti walioko Gaza, maana yake ni kwamba ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanahitaji maisha. Lakini wale Hamas ambao ni wanajeshi, ambao ni viongozi waliokwenda kuyaanzisha hayo, damu ya wale watoto itakuwa mikononi mwenu, itakuwa mikononi mwenu. Hakuna njia nyingine, kwa sababu wale nao walikuwa wanahitaji kuishi. Watoto wazuri na waona kule, vijana wazuri na waona kule, akina mama wazuri, watu wanazaliana. Mpaka taasisi za kimataifa zilikuwa zinakwenda kutoa misaada, zinaenda kutoa misaada katika mji wa Gaza. Kama kusingekuwa na fujo, zile taasisi zingeendelea. Wapalestina duniani wanakwenda sehemu mbalimbali, kusingekuwa na fujo. Dunia ina nafasi kubwa. Ndio maana nikasema hivi, suala hili sio suala la kisiasa, ni suala la kidini, kwa sababu kama mnakuta ni eneo dogo hilo, hivi dunia imeisha? Mbona kuna watu walitoka nchi za Ulaya wakaenda Marekani. Ile nchi ya Marekani imeundwa na watu ambao sio kwamba ni wazaliwa wa Marekani. Watu wamehama kutoka nchi mbalimbali wakaenda Marekani. Leo Marekani nchi inaongoza. Leo ukienda sehemu za Amerika ya Kusini, Venezuela, kote kule wanapandisha ili kwenda Mexico. Wanataka kwenda wapi? Waende Marekani. Wanaamua kutoka kwao waende Marekani. Kama ni suala la kiuchumi, ni suala kutoka Marekani, ni kutoka kwenye nchi yako na kwenda nchi nyingine. Sasa wale watu wanapigwa mabomu, wanafanya kuna ushupavu wa kidini. Suala pale sio suala la kisiasa, ni suala la kidini. Na vita vya kidini atakayeviamua ni Mungu. Nimesema haya kwamba unabii unatimia. Kwa hiyo nawaonya kwamba Hamas na watu wote wale ambao ni wakaidi, mtabaki damu inamwagika, lakini mwisho wa siku hakuna ufalme wa mbinguni, kwa sababu ufalme wa mbinguni unapatia kupitia Kristo Yesu. Wawe wakaidi Wayahudi, wawe chochote, lakini kwa sababu Mungu akisema amesema, ukipingana na Mungu maana yake ni kwamba ni hatari kwa maisha yako, lakini usipopingana maana yake ni kwamba utakwenda katika njia sahihi. Nimeyasema haya, tuendelea kuzungumza zaidi masomo haya, lakini masomo ya msingi Yanayotokea kule kama ninavyosema, si mimi, ni Biblia ambayo neno la Mungu ambalo kwa namna moja ama nyingine hata Waislamu wanaamini Taurati, Zaburi na Injili, japokuwa kuna sehemu kwa ukaidi tena wanapindisha. Katika maisha haya ya neno la Mungu hatuendi kwa ujanja ujanja, tuangalie tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Kwa hiyo nazungumza haya yanayotokea ni masuala ambayo yanatokea kwa ajili ya kutimiza. Tuko katika siku za mwisho, na ndio maana hata ujumbe tunaohubiri ni ujumbe wa siku za mwisho, ni ujumbe wa nyakati. Ukishupaza shingo, shupaza shingo, lakini kweli mbingu na nchi zitapita, neno la Mungu halitapita, litasimama milele. Na jina la Bwana libarikiwe.